Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, mimi jina langu Sheikh Haji Hamisi, nimezaliwa hapa Migombani. Kwa hivyo nimeishi katika umri wangu huu niliokuwa nao na bado naendelea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mwaka huu kanijalia na kupata bahati ya kutokea Waislamu wanataka kunipeleka Maka. Kwa hivyo nakuombeni ndugu zangu nyote Waislamu, nakuombeni baraka zenu ili mnipeleke Maka ili nifanikiwe. Walionikosa mimi binafsi, basi mimi na mimi nimewasamehe makosa yao. Tangu waliokuwa wameniibia ndizi yangu hata juzi juzi imeibwa, lakini nimesamehe ndizi hiyo kwa yule aliyekata kwa kuja kuchukua. Kwa hivyo zaidi ya mengi hayo sina, kwa sababu kutokana na ile hali yangu ya yale maradhi yangu ambayo ya kidudu bado ningali na wadudu wadudu wale naitwa nini ile na mata gani yale mjua mdada haki harusi.
Kiharusi yani.
Sasa yale maneno yangu huwa yanaingiliana. Sasa kwa hivyo ndo nakuombeni nyote Waislamu, wanawake na wanaume, insha Allah bihaulillahi karim. Sina zaidi isipokuwa hapo.
Haya, tamko lililokuja kwamba umewasamehe kwanza, na wao waombe radhi kama nimewakoseni na mimi mnisamehe, na ikiwa kuna makoseo mengine kwa hapa kwa kwengine, usilale tena, uyaweke sawa.
Naam, inshallah, inshallah, inshallah.
Haya, endelea kidogo.
Haya basi, nasema hivi kwamba kwa wale walionikosea mimi nishasema, labda nishasema hilo.
Hilo tayari.
Kwa hivyo na wale waliokuwa wamenikosea na mimi nimewasamehe wote kwa jumla.
Haya, bado moja.
Naam, lipi hilo?
Uambie ninakuombeni radhi jamani.
Haya, nakuombeni radhi nyote jamani, nyote nakuombeni radhi. Nakuombeni radhi nyote Waislamu. Niende safari yangu hiyo nifanikiwe kutokana na maisha yangu ndio kwa amenikabili.
Haya, inatosha.
Asante, inatosha.
Jamani, mmetusamehe. Subiri babshia, mmetusamehe makosa yetu. Tumefurahi sana na tunashukuru na tunamwomba Mwenyezi Mungu na nyinyi awasameheni makosa yenu. Anapoondoka mhujaji hapa kwenda Maka, basi mwambie akakuombee dua. Hili ni muhimu, usisahau, na akutaje hata katika viwanja vya Arafa. Mtume akusalimie salam, akupelekee salamu zako kwa Mtume Madina. Lakini si hivyo tu, na akirudi kama maji ya Zamzam atarudi nayo, maana mwaka jana amechukuliwa mengi, tumehalifu sheria. Lakini kama atarudi nayo haraka haraka, nenda kwanza akuombee dua, halafu kama na maji ya Zamzam akupatie, kwa sababu maji ya Zamzam ni maji bora, yana baraka, ni sehemu ya tiba kwa mujibu wa nia utakayonywea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua maji mengi, alichukua maji mengi kwenye hija yake ya Hijjatul Wadai hiyo moja iliyokamilia, na kwenda kuwapa wagonjwa, watu wazima. Unaweza ukanawia uso, tumefahamiana. Kuna watu walikuwa na matatizo ya mkojo hawajaziba mpaka leo, miaka 20 nimeshakutana nao. Kwa hiyo ni muhimu hilo, akirudi twende tukamsalimie, tumefahamiana. Japo mara nyingi mtu akirudi kule, kila mmoja na hali yake, na kila mwaka unakuja vyake, lakini nenda angalau kamuone akuombe dua, tumefahamiana. Kwa hiyo tunashukuru. Kaa kitabu. Nenda kule kule ulikokuweko wewe tena. Kwa hiyo tunawashukuruni sana, tunamwomba Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa sababu ya subra zenu, na ifanye subra hii iwe ni miongoni mwa sababu za kupata pepo. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.